Leo hii Mungu anahitaji tujifunze mambo kadha wa kadha, na ni hakika kabisa kwamba hautatoka kama ulivyokuja. Somo ambalo Mungu anataka tujifunze siku ya leo, kichwa chake kinasema maisha ya maombi na mapepo. Maisha ya maombi na mapepo. Usishtuke sana kwa sababu nimezungumzia mapepo na maombi, tutaelewana mbele jinsi nitapokuwa ninazidi kuongea. Maisha ya maombi kwa Mkristo ni jambo la muhimu sana. Mtu yoyote ambaye anamfuata Kristo ni lazima afuate yale ambayo Kristo alikuwa ameyafanya. Tunajifunza kwenye Biblia kwamba Yesu Kristo alikuwa ni mtu wa maombi sana, kwa sababu alijua nguvu ya kushinda kwake ipo katika maombi. Hivyo leo hii mpendwa, ni lazima ujue nguvu ya kushinda kwako ipo sehemu gani, na ukishajua lazima uanze kufanyia kazi. Hakuna jambo ambalo utalipata pasipo kutumia kanuni hii ya maombi. Maombi kwa Mkristo yeyote ni muhimu sana, sababu inakufanya uwe karibu na Mungu na ushinde. Kwa wanaoandika, hiyo ni pointi ya kwanza. Maombi kwa Mkristo yeyote ni muhimu sana, sababu inakufanya uwe karibu na Mungu na ushinde. Kuna wale ambao wamejiwekea utaratibu wao kwamba labda ni Jumapili tu ndio anapata nafasi ya kuomba, kwa sababu akifika kanisani kuna maombi. Lakini kuna wale wengine ambao wana muda wa ziada ambao wameutenga binafsi kuongea na Mungu, wanakuwa na muda binafsi kuongea na Mwenyezi Mungu. Hautamfananisha mtu ambaye anasubiria siku ya Jumapili aje kanisani ndio aombe, na huyu mtu ambaye yeye ametoa muda na kumpatia muda mwingi sana Mwenyezi Mungu wa kukutana naye katika maombi. Sisi watu tuliookoka na Wakristo tunakutana na Mungu katika maombi. Yaani unapoingia katika chumba cha maombi ndipo unakutana na Mwenyezi Mungu, unakuwa na uwezo wa kueleza shida yako. Kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 3. Yakobo 4 mstari wa 2 hadi wa 3. Imeandikwa, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Namba 3, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie vibaya. Hili ni neno la Mungu. Mungu anasema kwamba kuna shida fulani unakuwa unazipitia, lakini kwa sababu gani unakuwa unashindwa kushinda kwenye hayo maeneo? Kwa sababu gani? Umekosa muda wa kuomba. Hapa tunajifunza jambo la muhimu sana kwamba kumbe pasipo maombi hauwezi ukafanikiwa kwa kitu chochote. Kuna mambo mawili ambayo Mungu hawezi kufanya kama usipochukua hatua. Narudia tena, kuna mambo mawili ambayo Mungu hawezi kufanya kama usipochukua hatua. Kwa mnaoandika, jambo la kwanza, Mungu hawezi kufanya kazi kama hakuna mtu au binadamu wa kumtumia. Mungu hawezi kufanya kazi kama hakuna binadamu wa kumtumia. Kwa sababu gani? Yohana 4 mstari wa 22. Yohana 4, Injili ya Yohana 4:24. Imeandikwa, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu wetu sisi tunayemwabudu ni roho.
hana mwili. Labda nitoe elimu fupi. Tunaposema Mungu ni roho hana mwili, ni kwamba hivi, kile kitabu cha Mwanzo 2:7 tunajifunza kwamba Mungu anasema hivi, anaanza kumuumba mwanadamu. Mwanzo 2:7 imeandikwa, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hapa tunaona Mungu anamuumba mwanadamu, lakini jinsi alivyomuumba huyu mwanadamu, alianza kumtengeneza kwa mavumbi ya ardhi. Yaani mavumbi ya ardhi ni nini? Ni huu mwili ambao wewe unao na mimi ninao, huu mwili. Lakini alipomaliza kutengeneza huu mwili, kilichofuata Biblia inasema kwamba akampulizia huyo mtu pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hilo neno nafsi hai ndio linamaanisha kwamba nafsi mtu ni lazima awe nayo. Hai ndio inamaanisha kwamba roho. Kitu kinachokupa wewe uzima ni roho, na ndio neno la Mungu jinsi lilivyo. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba katika vipande vitatu. Alimuumba katika kipande cha kwanza ambacho ni mwili. Alimuumba katika kipande cha pili ambacho ni roho. Alimuumba katika kipande cha tatu ambacho ni nafsi. Amen. Mwili kwa mujibu wa maandiko haya niliyoyasoma ndio mavumbi yale ambayo Mungu aliyatengeneza. Nafsi ndio nafsi kama kwenye neno hapa lilivyoandikwa. Na pumzi ya uhai ambayo aliipulizia Mungu ndio roho. Kwa hiyo mfano mtu roho ikimtoka, basi huyo mtu huwa anakufa. Huo mwili unakuwa hauna nafasi tena. Roho ambayo ninaizungumzia ndio mtu mwenyewe jamani. Roho ambayo ninaizungumzia ndio mtu mwenyewe. Hauwezi kukamilika kuwa binadamu mpaka uwe na personality au mtu ambaye ndio roho. Roho ndio inayotia uzima mwili. Biblia inasema mwili haufai kitu. Roho ndio inayotia uzima mwili. Kumbe sasa roho ndio jambo la muhimu sana. Kwa hiyo Mungu wetu hawezi kufanya kazi kama hakuna mtu au binadamu wa kumtumia, kwa sababu yeye ni roho. Hivyo ili aweze kufanya kazi zake hapa duniani inabidi ampate binadamu ambaye ana mwili, nafsi na roho. Akubali yeye mwenyewe kutoka ndani yake kwamba mimi ninahitaji Mungu unitumie. Ni kama leo hii hapa baba yetu ametaka Mungu autumie mwili wake. Kwa hiyo kwa sababu yeye mwenyewe kataka, Mungu anaingia. Kwa sababu Mungu hawezi kuingia kwa mtu mpaka wewe mwenyewe binafsi ukubali Mungu akutumie. Kwa hiyo alipokubali kwamba Mungu, tumia mwili wangu nimekupa wewe, ndipo sasa Mungu anakuja anafanya kwamba haya, inakupasa sasa uende Njombe ukafanye kazi. Nataka niwaambie jambo. Sio kwamba hamna kazi zingine ambazo angepaswa au angeweza kuzifanya, zipo nyingi. Zipo nyingi kabisa za kidunia, zipo nyingi, lakini akasema ngoja nimpe mwili wangu Mungu autumie apendavyo. Kwa hiyo Mungu unapomkubali wewe mwenyewe na kuanza kumwambia kwamba Mungu, ninahitaji unitumie kama upendavyo wewe, akutumie, utashangaa hakika. Kwa sababu Mungu anatamani sana watu wengi wajitoe miili yao ili yeye aweze kuitumia. Maajabu na ishara zitatendeka ni mpaka wewe mwenyewe binafsi umruhusu Mungu aweze kuutumia mwili wako. Ni kwamba hivi, Mungu kwa sababu yeye ni roho tu, hana mwili, hawezi, yaani anaweza, kwa sababu tunasema kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lolote. Kwa hiyo anaweza kufanya, na nitawatolea mfano kwamba alishawahi kufanya kitu kama hichi, lakini kwa madhara yaliyotokea pale binadamu wenyewe waliogopa. Ilikuwa hivi zamani sana, kipindi cha Musa. Musa alipowatoa wana wa Israeli Misri, alipofika mlima Sinai, kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yanaendelea pale, Mungu akasema hivi, ninahitaji kuongea na hawa watu. Kama ni msomaji wa Biblia utajua kwamba zile amri 10 za Mungu katika kile kitabu cha Kutoka 20 ni Mungu mwenyewe aliongea na watu. Ilikuwa hivi, Mungu alishuka katika mlima Sinai akaanza kuongea, akasema mimi ni Bwana Mungu wenu niliyewatoa Misri, msiwe na miungu mingine. Ni Mungu mwenyewe alishuka katika mlima ule wa Sinai akaanza kuongea na wana wa Israeli. Ni watu wote walikuwa wanasikia ile sauti yake. Lakini ukizidi kusoma hicho kitabu cha Kutoka 20 utakuja kuona hapo chini kidogo wananchi wenyewe wakaanza kulalamika. Wanalalamika kwa nini? Wanasema hivi, kamwe hakuna mtu ambaye aliwahi kumuona Mungu akaishi. Lakini sisi tumesikia sauti ya Mungu na tunaishi. Lakini tunaomba, wanamuomba Musa sasa, tunaomba Musa, wewe mwenyewe binafsi uende huko mlimani kwa Mungu ukachukue maagizo yote ambayo atakuagiza, uje utuambie sisi, sisi tutakusikiliza wewe. Kwa sababu Mungu akiongea tena ule moto utatumeza, kwa sababu kwenye ule mlima kulikuwa kuna moto unawaka. Kwa hiyo ni wanadamu sisi wenyewe tuliamua kwamba Mungu asiseme chochote. Na Mungu akasema, hawa watu walikuwa wapi? Maana hili jambo ni zuri sana ambao wamelisema. Lakini nilifanya hivi kwa sababu ya shingo zao ngumu, ilibidi nije nithibitishe mwenyewe, nije nihubiri. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alishawahi kuhubiri, akawaambia watu amri zile 10 za Mungu: usiue, usizini, usiseme uongo, usiabudu miungu mingine. Mungu ndo alianza kusema.
Amen.
Amen. Kwa hiyo ilipofika hapo sasa, kwa sababu wale wananchi wakamwambia kwamba Musa aende, basi akaenda, na kuanzia hapo hiyo sheria ikawekwa kwamba Mungu hakuongea tena na watu, yani na umati wa watu sauti yake ikasikika, bali alikuwa anawatumia watu. Na Mungu huwa habadilishi sheria yake siku zote. Hata leo hii naweza nikakupatia mfano huu kwamba tujaribu, yani tunajaribu. Mungu si anaweza kila kitu. Mungu, waambie hawa watu waache dhambi. Mungu ana kinywa, hana kinywa? Kinywa anacho. Jehova, zungumza na watu wako, wanataka wakusikie. Kuna chochote umesikia? Au sauti hivi? Lakini kwa sababu mimi nimekubali Mungu anitumie, nina uwezo wa kusimama mbele za watu na kusema kwamba Mungu amesema muache dhambi. Mkiendelea kufanya mambo haya ni mambo mabaya yatawakuta.
Amen.
Nimemwakilisha Mungu duniani. Mimi ninakuwa kinywa cha Mungu duniani. Nikitembea mimi, Mungu ametembea. Nikisema mimi, Mungu amesema. Amen. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo Mungu hawezi kufanya kama usipochukua hatua ni Mungu hawezi kukupa kama usipoomba. Wanaoandika, Mungu hawezi kukupa kama usipoomba. Ni ukweli kabisa. Kwa jambo lolote lile ni lazima umuombe Mungu ndipo akujibu. Mathayo 7:7 hadi 11. Mathayo 7:7 hadi 11 imeandikwa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Hili ni neno la Mungu. Mungu anasema kwamba ombeni nanyi mtapewa. Kumbe ili uweze kupewa au kupokea kitu kutoka kwa Mungu ni lazima uombe. Usitegemee kwamba eti tu yani itatokea tu pa umepewa gari haukuwahi hata kuomba. Hapana. Jambo lolote ambalo unaomba, amini kwamba umepokea na litakuwa la kwako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ni neno la Mungu kabisa hili ninalolisoma. Biblia inasema hivi. Asa hivi, jambo utakaolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Umeona hizo statement kwamba wewe umelifunga hapa duniani, katika jina la Yesu ninafunga jambo hili, mbinguni linafungwa. Ni kama ukiomba jambo lolote kama Mungu, ninahitaji nifanikiwe katika huduma yangu, amini kwamba umepokea. Unapoendelea kuomba hilo jambo litakuja kuwa, yaani litakuja kuwa la kwako baadaye, 100% ni uhakika. Haya maneno ni ya msingi na ni ya kuyakariri kabisa, kwamba jambo lolote unaloliomba amini kwamba umepokea, litakuwa la kwako. Ukiweka hilo jambo sasa, kuna watu wengine wapo hivi, leo hii anaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu ninahitaji kesho nimiliki gari, yani kesho nimiliki gari. Kazi hana, hamna jambo ambalo analifanya, alafu kaomba kitu kama hicho, yani nataka tu papa. Mungu mwenyewe ni wa process, yani sio kwamba tu eti umeomba gari na kesho ili hapa, hapana. Unapoomba leo amini kwamba umepokea, baada ya siku kadhaa litakuwa la kwako. Kuna kitu pale katikati kitatokea, huenda ukapata ofa, labda mtu akakuzawadia gari, inawezekana, au ikatokea tenda au kazi ukaenda kufanya ukapata pesa ukaja kulimiliki gari baadaye. Kwa sababu gani? Ulishaomba. Kwa hiyo tujifunze kuomba. Hakuna mtu ambaye ataweza kupokea chochote bila kuomba, yaani jambo lolote. Kuna wengine wanapitia shida na majaribu au magonjwa au matatizo kadha wa kadha, na yanazidi kuwatesa siku zote. Kwa sababu gani? Hawaombi. Kuna upako au kuna nguvu nyingine mtu anaweza akamwombea mtu, huyo mtu akafunguliwa hapo hapo. Hilo jambo linawezekana, inategemeana na jinsi gani wewe ulipo na Mungu wako. Lakini kuna jambo jingine, ukimwombea mtu anaweza akapona kwa process, kwamba leo umemwombea, uponyaji wake tayari umeshatengenezeka katika ulimwengu wa roho. Baada ya siku chache huyo mtu atalikava. Mfano, ningetolea mfano labda mtu ambaye labda ana kidonda hapa mguuni kikubwa tu, akakufuata mtumishi Shepherd, na wewe unajua kabisa huu mguu huu lazima kutakuwa tuko na jambo, ukamwombea. Unataka uniambie pale pale ukimwombea eti kile kidonda kijifunike pale pale? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Utamwombea, imetokea katika ulimwengu wa roho kwamba kashapokea uponyaji wake, lakini siku ya pili kidonda kitaanza kukauka, siku ya tatu kitakauka, siku ya nne kimepona. Hayo ni mambo ya msingi ambayo inabidi tuyaelewe. Maombi ni nini sasa? Maombi ni chombo cha kuchukulia unachokitaka katika ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wetu wa mwili. Maombi ni chombo cha kuchukulia unachokitaka katika ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Lile jambo ambalo wewe unaliomba unalichukua katika ulimwengu wa roho, baadaye linakuja kuwa la kwako, kama nilivyosema hapo awali. Yakobo 1:5-8. Yakobo 1:5-8 imeandikwa, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote. Umeona hili neno kwamba hata hekima au maarifa au ufahamu au kutembea katika njia za Mungu au kuishi katika mapenzi ya Mungu ni lazima uombe, Mungu atakupa. Ukihitaji kuwa na hekima kwa watu, umuombe Mungu, Mungu anakupa. Ukitaka kuwa na upako wa Roho Mtakatifu, umuombe Mungu, Mungu anakupa. Ambaye uneni kwa lugha, ukitaka kunena kwa lugha, muombe Mungu, Mungu anakupa. Cha muhimu ni kuamini tu. Amen wapendwa. Yaani jambo lolote, jambo lolote. Naendelea kusoma. Hasa kwa ukarimu wala hakemei, naye atapewa. Yaani chochote unachoomba Mungu anakupa.
Anasema ila na aombe kwa imani. Kumbe kuna masharti sasa, ili uweze kupata lazima uombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kumbe tunajifunza hii ni imani. Mimi nimewaambia kwamba umeomba afu ukaamini kwamba imeshatokea hapo hilo jambo uliloliomba, afu itakuwa la kwako, ni imani. Sasa wewe kama hauna imani, una mashaka mashaka, hilo jambo kulipata haitawezekana. Kwa hiyo lazima ujifunze, uwe na imani thabiti kabisa kwamba hili jambo ambalo nimeliomba lazima nitalipokea na litakuwa la kwangu. Jambo lolote ukiwa wa staili hiyo, maombi kwako yatakuwa ni kitu rahisi sana, wala hautasumbuka kwa aina yoyote ile. Nikasema kwamba Mungu yeye ni roho, hana mwili. Ili aweze kufanya kazi zake hapa duniani, inabidi ampate mwanadamu aliyekubali kutumiwa na yeye. Pia jambo la msingi pia la kulielewa, na shetani yupo hivyo hivyo, ni roho, hana mwili. Ili aweze kufanya mambo yake hapa duniani, inabidi ampate mwanadamu, kwa sababu ukweli ni kwamba kama kumpiga shetani katika ulimwengu wa roho tumempiga sana ya kutosha, hivyo saizi na yeye anaingia katika ulimwengu wa mwili ili aje akamate watu, na usipojua mambo kama haya atakutesa siku zote. Marko 11:24. Marko 11:24. Imeandikwa, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Sio kwamba nilikuwa tunaongea, hapana, ni neno la Mungu limeandikwa kabisa. Ni kuamini tu. Mfano mzuri, Yesu yeye mwenyewe. Yesu alikuwa ni mtu ambaye anaomba tena kwa muda mrefu. Nataka nikwambie jambo, kama ukiwa hauna zile ratiba za kuomba, itakusumbua sana katika huduma yako. Kwa sababu huduma kubwa ambayo Yesu Kristo aliifanya, alikuwa anatumia muda mwingi kuomba, kwa sababu alikuwa anajua nguvu yake ipo katika kuomba, na kazi kubwa aliyoifanya ilikuwa ni kutoa pepo. Pepo hauwezi kumtoa kama hauna nguvu ya kuomba. Pepo hawezi kutoka kama hauna nguvu ya kuomba. Sasa wewe usiseme kwamba eti pepo tu anaweza akawa labda kwa mtu, hapana. Pepo anaweza akawa hata kwako mwenyewe anakufuatilia. Ule ugonjwa ambao unakuwa unakusumbua mara kwa mara, kwanza ni kwa sababu hujaomba, pili ni kwa sababu pepo anakusumbua. Ukiokoka, pepo hawezi kuingia ndani yako kwa sababu una Roho Mtakatifu, lakini anaweza kucheza nje yako. Anacheza kwa njia ya mazingira, anaweza akakukandamiza tu mkono, kukugusa anakugusa. Kama saa uombe, anakugusa. Akikugusa mkono umeumwa. Akikugusa pua labda mafua, sijui mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa kama hauna nguvu ya kuomba siku zote utasumbuliwa na magonjwa kama hayo na umeokoka. Yaani hapo umeokoka lakini utasumbuliwa na yale magonjwa kwa sababu gani? Huombi. Au wewe unaomba tu kidogo tu. Baba, katika jina la Yesu niponye mafua haya. Imeisha hii. Itakuwa ngumu. Yaani lazima umaanishe yaani ung'ang'ane mpaka uhakikishe umepata afadhali. Wapo watu ambao walijaribu kutoa pepo bila kuomba na mabaya yaliwakuta, wakaishia kushindwa. Nianze na hawa mabwana wawili.
Hawa mabwana wao wenyewe walikuwa hawaombi, hata Yesu pia hawamjui. Wakajaribu kutoa pepo, lakini pepo aliwashinda. Kwa sababu gani? Walikuwa hawana imani, namba moja. Walikuwa hawana neno la Mungu, namba mbili. Walikuwa hawafungi na kuomba, namba tatu. Na walikuwa hawajui mamlaka ya jina la Yesu. Ni wana wa Skewa. Wao walikuwa na tabia ya kupunga pepo. Siku moja wakaletewa pepo, na walikuwa wamesikia habari za Paulo kwamba yeye alikuwa akitoa pepo anasema katika jina la Yesu pepo toka, na pepo alikuwa anatoka. Kwa waliposikia vile wakasema, sasa kama sisi watu tunapunga pepo tunapata hela. Sasa tukianza kusema tu katika jina la Yesu pepo toka, sisi ndio tutapata hela mara nyingi. Maana Paulo katika jina la Yesu pepo toka, pepo anatoka. Wakasema sasa hapa hili ndio dili. Wakaingia kazini, pepo ameletwa. Wakaanza katika jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Huo msemo kwanza unamaanisha nini? Hawamwamini Yesu, hawamjui Yesu, hawana imani na Yesu. Pepo akaongea akasema, Paulo mimi ninamfahamu, Yesu mnayemzungumzia mimi ninamfahamu, wewe ni nani? Nyie ni akina nani? Mimi nikafikiria labda huenda wakaanza kusema mimi ni mtoto wa kuhani. Mwingine akasema labda mimi ni blind. Mwingine akasema labda mimi bwana ni Ima bwana. Mwingine akazungumza jina lake, ehe, akasema basi sawa, majina mnajua kuyataja lakini rohoni hampo. Biblia inasema akawaumiza. Akawaumiza. Huo ni mfano wa kawaida sana kwamba watu wameshindwa kutoa pepo. Kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi lazima uanze sasa kujiwekea hapa, ili uweze kutoa pepo lazima uwe mtu wa maombi. Na kila kitu kinawezekana kama ukiomba. Yaani hakuna jambo linaloshindikana kama ukiomba. Kama wewe una tatizo ukiomba inawezekana.
Amen.
Kuna katika ibada zetu kuna muda maombi huwa yanaendelea. Usikae kimya. Na ndio maana somo hili leo limekuja kwa ajili yako. Fungua kinywa chako, omba, maana hakuna mtu ambaye atapata kitu pasipo kuomba. Yaani wewe fungua kinywa omba. Yaani haijalishi kwamba usitake kuomba kama huyu ambaye anaomba hapa madhabahuni. Anaomba yani mwenyewe anasema, yani natamani na mimi niombe kama vile. Kila kitu kinaenda kwa process. Wokovu wenyewe unaenda hatua kwa hatua. Yaani hauwezi tu wewe ukaanza tu hapa, baadaye umefika hapa. Hapana. Inaenda tu kwa hatua. Kwa wanaoandika sasa, mapepo ni wakina nani? Mapepo, tujifunze kwa habari za mapepo hawa. Mapepo au pepo ni mtu asiye na mwili ambaye anapenda atumie mwili ili alete madhara kwa watu. Pepo ni mtu jamani. Pepo anaongea kama wewe unavyoongea, kwa sababu ni mtu, ni roho. Pepo ana uwezo wa kukimbia. Pepo ana uwezo wa kubisha. Kwa ambao wameshafanya hizi huduma za kutoa pepo na mambo kama hayo wanajua. Utakuta unatoa mtu pepo anasema sitoki. Lakini sio kwamba hauna nguvu, hapana. Anakutishia tu. Au wengine anazungumza kabisa kwamba bwana, mimi ili nitoke labda mninunulie mbuzi nile ndo nitamtoka huyo mtu. Kuna watu wanateseka huko mitaani kwa sababu gani? Hawana cha kufanya au hawana ile hali ya kutoa pepo mpaka mbuzi kwanza. Sasa huyo pepo atawala hela mpaka isije aisee. Mwingine anataka nguo nyekundu, yani pepo, mtu kapagawa na pepo anaweza kusema mimi huyu mstoki. Wanamsomea dua, wanasema wanamsomea dua. Wanasoma dua, mimi huyu mstoki mpaka Mimi haya jamani nimeyaona, sio kama ninaongea, mimi nimeshuhudia kweli chuo. Basi wanamletea kuna mafuta, sijui mafuta gani yale, perfume hizo za anasema mimi nataka perfume, anataja na jina kabisa la perfume. Ukinipulizia hiyo safi, sisumbui mtu. Watu wanaenda wanafanya jambo kama hilo. Mapepo ni watu wanaongea, wanasema, wanafanya jambo lolote, lakini sasa kwa sababu hawana mwili, wanatafuta miili ya watu ili waweze kutenda mambo yao hapa duniani. Pepo anaweza akamuingia mtu, huyo mtu akawa mlevi. Pepo anaweza akamuingia mtu, huyo mtu akawa mzinzi, malaya, mwasherati, muongo. Katika muongo tunajifunza kitu kimoja kwamba kulikuwa kuna kikao mbinguni. Mungu ndo alikuwa anakiendesha kile kikao, anajadiliana na malaika zake. Yesu yupo pale na Roho Mtakatifu pamoja na malaika. Anaambia, Bwana, kuna mtumishi mmoja amefanya makufuru mengi sana. Sasa mimi huyu nataka nimuangamize. Naomba mnishaurini baraza, tufanyeje fanyeje ili tumdanganye akashuke vitani. Wale wote wakanyamaza kimya. Kwa sababu gani? Mungu sio muongo, Yesu sio muongo, Roho Mtakatifu pia sio muongo, hawana mambo kama hayo. Lakini kuna kajamaa kamoja kakazuka, pepo huyo, akasema nitume mimi Bwana. Mungu akamuuliza, utafanyeje fanyeje? Akasema hivi, nitakwenda kwa manabii zake anaowategemea, nitajibadilisha kuwa pepo wa uongo, alafu nitamshauri ashuke vitani. Akishashuka huko huko atakufa. Mungu akamruhusu. Sasa hapo usianze kusema kwamba inakuja sasa Mungu anaruhusu mapepo. Hapana. Kitu chochote, jambo lolote, kitu chochote katika dunia, mtu, sijui akina nani, vyote vimeumbwa na Mungu, ni mali ya Mungu na vimeumbwa kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote, anaweza akamtumia mtu yoyote. Na nataka nikwambie kwamba yale mateso ambayo unayapitia sio kwamba Mungu ndo anakutesa, hapana, bali ni shetani anakutesa. Na ukijua kitu kama hicho, uchukulie hatua, uanze kupambana kweli kweli. Kwa sababu Mungu hatesi watu wake. Mungu, kuna maneno katika Biblia anasema kwamba Mungu anatuwazia mema wala sio mabaya. Lakini wewe unashangaa unaumwa, alafu useme hili ni jaribu. Mungu anaweza kukuletea jaribu, lakini ambaye anakuja kukupiga na ile jaribu sio yeye, ni shetani. Tunajifunza kwa habari za Ayubu. Ayubu alikuwa mcha Mungu, lakini shetani pamoja na ujanja wake yani kama mashindano yaliendelea pale, akaenda kumharibu Ayubu. Sio Mungu. Ayubu, shetani ndo alienda pale kumharibu. Hawa mapepo ndio watuhumiwa wa matatizo yote unayoyaona hapa duniani: magonjwa, ajali, kushindwa kwako katika maisha, umaskini, laana na kila kitu. Hawa ndio wanaosimamia yale matatizo ambayo unayapitia, ni mapepo hapo kazini. Sasa ukiwa hauna nguvu ya maombi, siku zote utakuwa unaumwa, huna msaada, kuna mtu akukusaidia akashindikana. Nikakwambia kwamba huduma kubwa ambayo Yesu aliifanya ilikuwa ni kutoa pepo. Na alipata ujasiri wa kutoa pepo kwa sababu ukisoma maandiko alikuwa anaomba sana. Mathayo 17:14 hadi 21. Mathayo 17:14 hadi 21. Imeandikwa, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Soma, sikiliza hayo. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu siku ile. Wanafunzi waliletewa mtu mwenye pepo, wakaomba mara kuomba mara kuomba, lakini pepo hakutoka. Yesu alipokuja akamtoa. Lakini ukifuatilia sasa maandiko kwa undani zaidi, Yesu aliondoka na wanafunzi wake watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Ndo hapa ambako sasa Yesu alikuwa mlimani, akatokea na wale manabii Musa pamoja na Elia. Kwa hiyo walikuwa mlimani katika maombi. Kwa hiyo ile tatizo lilipotokea kwamba wale wanafunzi wameletewa pepo, wameshindwa kumtoa, Yesu alikuwa katoka kwenye maombi, ndio maana akamtoa. Sasa baadaye wanafunzi wakasema, kwa nini tumeshindwa? Wakamuuliza. Kisha wale wanafunzi 19 hiyo, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, sehemu ya siri. Hao wanafunzi walikuwa na maarifa. Wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka, hata uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu. Anamaliza kwa kusema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Amen. Kuna mapepo mengine hauwezi kuyatoa ila kwa kusali na kufunga. Kuna mapepo mengine yanatoka tu safi, lakini kuna mapepo mengine ya namna hii. Kwa hiyo inaonekana hilo pepo ambalo waliletewa hiyo siku lilikopa ni lazima kweli uwe umefanya mazoezi ya rohoni, umefunga, umeomba, umenena kwa lugha muda wa kutosha, alafu umeingia kazini. Pepo ataweza kutoka kama ukiwa na imani, ukiwa na neno la Mungu ndani yako, ukiwa mtu wa kufunga na kuomba, na uwe na mamlaka ya kutumia jina la Yesu. Maana sio kila mtu anayetumia jina la Yesu anaweza kutoa pepo. Wana wa Skewa kiliwakuta nini? Walikuwa wanataja jina la Yesu lakini pepo hakutoka. Kwa hiyo matatizo mengi ambayo unayaona hapa duniani, ama kwako ama kwa watu wengine, yani shida yoyote ambayo unaiona hapa duniani, asilimia kubwa ni mashetani, uchawi, mapepo. Ugonjwa wa aina yoyote yule ambao unauona mtu anasumbuliwa, mapepo ndio huwa yapo kazini hapo. Kwa hiyo ukijua namna hizi itakusaidia hata kumwombea mtu. Ukiletewa mtu kumwombea, anza kupiga pepo ambaye ameshikilia huo ugonjwa. Mfano, labda mtu anaumwa mkono, ukaletewa, lazima ujue kwamba kuna pepo ambaye amemkandamiza mkono wake. Kwa hiyo piga yule pepo aliyemkandamiza mkono wake, utashangaa tu huyo mtu anakuwa safi, kwa sababu asilimia kubwa sana ya matatizo ya binadamu mapepo ndio yanayoleta hayo matatizo, kwa sababu yani wao wenyewe hiyo ndio raha yao, kutesa watu. Kuna mwanamke mmoja, yeye alitokwa damu kwa umri wa miaka kama 14. Haya ni mambo ya wanawake. Hilo ni jambo moja ambalo lilikuwa ni la ajabu sana. Lakini ukisoma yale maandiko kwamba ni shetani ndo alikuwa anamtesa yule mtu, wala sio Mungu. Lakini alipokuwa na imani akaamini kwamba nikigusa pindo la vazi la Yesu ile damu itakauka, na kweli hayo mambo yalitendeka. Maandiko yafuatayo ni maandiko ambayo yanaonyesha kwamba huduma kubwa aliyoifanya Yesu ilikuwa ni kutoa pepo. Na wewe ukitaka kufanikiwa, ukiwa mtu mwenye uwezo na nguvu za kutoa pepo, utawasaidia watu wengi, kwa sababu watu wengi wameshikiliwa na mapepo. Marko 1. Fungua kitabu hicho cha Marko, maana hapo ndo kuna mambo mengi. Marko 1:21 hadi 26.
21 hadi 26. Imeandikwa, wakashika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Umekuja kutuangamiza na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Yesu anatoa pepo, lakini anatoa pepo pia kwa mamlaka. Lakini aliweza kutoa pepo kwa sababu alikuwa mtu wa maombi. Marko 1:39-40, hiyo hiyo. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Umeona maneno hayo? Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Akaja kwake mtu mwenye ukoma. Ukoma ni ugonjwa. Akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Nguvu. Ukiwa na nguvu ya maombi itakusaidia uweze kuwaponya watu wenye shida mbalimbali. Leo hii umeshuhudia watu wengi wana ukoma, wana matatizo ya ajabu. Kuna ugonjwa fulani unaendelea kule China, coronavirus. Ule ugonjwa mimi nataka nikwambie ni mapepo ambao wamejibadilisha kuwa ugonjwa wa namna ile ili waue watu. Hivyo Marko 3:11. Marko 3:11. Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Umeona maneno hayo? Marko 6 mstari wa 7. Akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu. Thenashara ni wanafunzi wa Yesu. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Yesu amekupa amri ya kutoa pepo. Lakini hiyo amri ili iweze kuwa na nguvu, lazima uwe mtu wa maombi. Amina. Marko 16:9. 16:9. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena ambaye kwamba alimtoa pepo 7. Umeona? Yesu kuna mtu alimtoa pepo 7. Kwa hiyo kumbe inawezekana kuna mtu anakuwa na mapepo zaidi ya 7. Marko 16:16 imeandikwa, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Unapoweka mkono wako juu ya wagonjwa afu ukampiga pepo ambaye anasumbua pale, huyo mtu anapona, kwa sababu umepewa uwezo wa kutoa pepo kwa jina la Yesu. Amina. Nguvu ya Mungu ya maombi ni neema ya Mungu. Hauwezi ukasema kuanzia sasa nitaanza sasa kuomba ili niwe na nguvu ya Mungu ya maombi. Hapana, lazima tuombe neema ya Mungu.
Ya maombi, na tukishapata tuweze kuitendea kazi. Yaani hakuna jambo ambalo utaliomba au ambalo litakusumbua au pepo atakayekusumbua kama utakuwa na nguvu ya maombi. Amen. Amen. Sababu ya muda wetu naomba niishie hapa kwa siku ya leo. Tusimame. Inasema kwamba hakuna uganga juu ya Israeli wala uchawi juu ya Yakobo. Agano la Kale walikuwa hawatoi pepo. Mtu aliyekuwa anapagawa na pepo alikuwa anampiga mawe. Mtu aliyekuwa na pepo alikuwa anapigwa mawe. Hii neema ya kutoa pepo ilikuwa haipo. Kwa hiyo tumuombe Mungu atupe nguvu za kutoa pepo ili tuweze kusaidia watu, maana watu wengi wanahitaji msaada. Amen. Sema katika jina la Yesu. Nakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako. Ni kweli kwamba ninahitaji kufanya kazi yako. Ninaomba utumie mwili wangu. Ninakupa mwili wangu. Ninakupa mwili wangu. Tumia upendavyo Bwana. Tumia upendavyo Bwana. Fanya kazi yako kwa kutumia mwili wangu. Mimi niwe kinywa chako hapa duniani. Niwe akili zako hapa duniani. Niwe macho yako hapa duniani. Niwe kinywa chako hapa duniani. Nikitamka mimi, uwe Bwana umetamka. Nikikemea mimi, uwe Bwana umekemea. Katika jina la Yesu. Jambo lolote nitakaloliomba liwe kama nilivyoomba, na Bwana unijibu. Maana wewe ni Mungu unayefuata agano. Unasema nimepokea na litakuwa la kwangu. Katika jina la Yesu. Ninaomba Jehova, sawasawa na jina lako, unipe nguvu ya kutumia jina la Yesu. Maana jina la Yesu ndilo jina lililokirimiwa uweza wa kila jambo, na imeandikwa kila goti litapigwa la baharini au juu au chini. Baba, nipe mamlaka na imani na nguvu ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Endelea kumwomba Mungu sasa akupe neema. Baba, katika damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Nguvu zako ni za ajabu. Tunahitaji neema yako Bwana katika kizazi hiki jeuri, katika damu ya Yesu. Maana shetani sasa ametoka katika ulimwengu wa roho na amekuja katika ulimwengu wa mwili akitumia mapepo yake katika damu ya mwana kondoo. Utupe Bwana uweza wa kupambana nao yale mapepo ya usingizi ya kuzuia watu wasikeshe, ninayasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninavunja vipande vipande kila hila za kishetani, ninasambaratisha kila mipango na idara za kishetani, majeshi yote ya pepo wabaya ninayasambaratisha, yaliyo kusini, yaliyo mashariki, yaliyo kaskazini, yaliyo magharibi, yanayotesa binadamu, yale mateso ambayo ninayapitia na mapepo yake ninayasambaratisha, ninayachoma moto, ninayateketeza kwa damu ya Yesu. Erabababasi kapa shando koporobosi teta erabosa kapa irabababa rekamashakapa rimasakapapa reboshakatata erabasekapa rabababa shikarabasetete iramashanda mama kapurububu irabaseke shatata iramasakapara mama sikapa. Unipe mamlaka Bwana kwa damu ya mwana kondoo rima shekepe, nikapate kutenda kazi yako kama Bwana upendavyo. Nimekupa moyo wangu, nimekupa roho yangu, nimekupa akili yangu. Tumia upendavyo Bwana, tumia mikono yangu ikuletee utukufu wewe kwa damu ya mwana kondoo. Shanda kapusi kapa rima sakapara mama. Neno lako linasema na ishara hizi zitafuatana na hao waamini.
Kwa jina langu nitatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Erobosa ramashakapara babasikapa erababasikapa, ile mamlaka ya rohoni ikapate kuwa nami Bwana, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Irobosa tatata iraboshe kipepe eramasakapara mamasikapa irabababasheketeri mama iramasikapa. Asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa wafalme, ninakushukuru Roho Mtakatifu, kwa maana ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa sababu ya neno lako, maana wewe Mungu ulikuwa pamoja na sisi, wewe ulikuwa mwalimu wetu Roho Mtakatifu, nasi tulikuwa wanafunzi wako. Tumesikia yale yote ambayo umetuambia na tutatendea kazi sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shanda makaposi kapa rima shaka.